Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu mpya kabisa iitwayo Lifute Chozi Langu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Richard Kamuyola anayepatikana kwa simu nambari 0763 988244 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Nakumbuka siku moja nilikuwa natoka kuchota maji. Mdogo wangu nilikuwa nimemwacha akiwa ndani amelala, tofauti na siku zote ambazo mdogo wangu wa kike huwa anawahi kuamka mapema asubuhi. Nilijaza mitungi yangu yote iliyokuwepo pale nje na ile ya ndani pia. Nikachukua ufagio nianze kufagia. Mara nikasikia sauti ya mtu akiwa anakohoa kwa nguvu sana ndani. Nilisikia sauti ya mtu akiwa anakohoa kutokea ndani. Nilifahamu kabisa kwamba ni mama, maana baada ya mama kuugua kwa muda mrefu sana, nilikuwa nafanya kazi zote mimi pamoja na dada yangu Mariana. Tulikuwa tunafanya kazi zote pale nyumbani mara baada ya mama kuugua kwa muda mrefu sana. Na hata siku hiyo niliamka mapema sana ili tu niweze kwenda mjini mapema kusaga vile viroba viwili vya mahindi vilivyobaki, nirudi mapema kisha nipike ugali. Nilikuwa nawahi kufanya kazi nyingine nyingi tu pale nyumbani mama aweze kula. Sasa kile kikohozi kikafululiza mpaka kikapelekea kusitisha ratiba zangu. Nikatupa ufagio mbali ili kwenda ndani kumwangalia mama. Nikaacha kabisa hata kufagia uwanja. Hatua zangu nikazitazamisha kuelekea ndani alikolala mama yangu. Nikaingia mpaka ndani. Nyumba tuliyokuwa tunaishi ilikuwa na vyumba ambavyo havikutengwa kwa ukuta mrefu. Kuta zake zilikuwa ni fupi fupi sawa na kimo changu. Na kwa wakati ule nilikuwa na umri wa miaka 13. Mama, mama, nilimuita mama, lakini mama alikuwa akaiweka mikono yake kifuani akiwa anateseka kweli kweli. Nilijua tu kwamba mama yangu alikuwa anapata maumivu makali, kwa sababu hata sura yake pia ilikuwa imebadilika kabisa. Ilikuwa imebadilika kimuonekano. Mama yangu alikuwa anateseka sana, na wakati naendelea kumuita mama kwa sauti, Mariana naye akaamka na kusogea pale ambapo nilikuwa. Mama, tumpeleke zahanati, Mariana alizungumza huku akiwa ananitazama usoni. Mkono wake mmoja alikuwa na upapasa kwenye kifua cha mama. Akanitazama akionekana amekumbwa na huzuni nyingi sana mdogo wangu Mariana. Alikuwa na huzuni sana mdogo wangu Mariana mara baada ya kumuona mama katika hali ile. Kaka, mama anaumia sana hapa. Akazungumza tena Mariana maneno yaliyonichoma sana katika moyo wangu. Yalinichoma mno maneno yale. Yalikuwa ni maneno yaliyonichoma mno na nikahisi kama mwilini mwangu umeingia moto wa tanuru. Kaka, mbona umekaa kimya hata uongei? Tufanye haraka kaka. Mariana aliendelea kusisitiza, na tena hasa mara baada ya kuniona nimeanza kulowa na huzuni huku nikiwa nimetulia tu bila kufanya jambo lolote. Dadangu akazidi kunisisitiza nami nikapata nguvu ya kusimama. Nikatoka mle ndani mbio mbio na kisha nikaenda kwa jirani yetu kwa lengo la kuazima baiskeli na kumpa taarifa za mama kuumwa. Nilienda kuazima usafiri kwa jirani. Nilipofika tu nikapiga hodi kama mara 20 hivi kutokana na haraka yangu. Na hata hivyo sikujibiwa na wala sikuweza kabisa kukaribishwa kwenye nyumba ile ya jirani. Nilibisha hodi sana, hakuna mtu aliyeweza kunikaribisha. Nilipomwona tu mzee Lutemi, sikungoja, nikamfuata pale pale ambapo alikuwa amekaa akifuma kamba za mkonge. Nilimfuata pale pale. Niliweza kumfuata pale pale niweze kumwambia shida yangu. Baba, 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 mama amezidiwa sana. Nikazungumza yale maneno kwa hisia nzito sana za huzuni, lakini jibu alilokuwa amenipatia mzee Lutemi ilikuwa ni kuniuliza tu anisaidie kitu gani. Aliniuliza tu vile mzee Lutemi. Mzee Lutemi alikuwa ameniuliza tu kwamba nisaidie kitu gani. Twende tusaidie kumpeleka zahanati, mama anaumwa mno. Naomba msaada wako mzee Lutemi. Nikazungumza na kumweka wazi hali halisi iliyokuwepo pale nyumbani. Nilizungumza vile, kama mnataka baisikeli basi chukueni ile pale. Sasa hivi mimi nina kazi. Kwangu msaada ule ulikuwa umetosha sana. Nikaiendea mara moja ile baisikeli na kisha kuipanda. Nikaiendesha haraka haraka na kufika nyumbani. Lakini neno ambalo alikuwa amelitamka wakati naichukua baisikeli ile liliniumiza sana, na hata nikatamani niache kabisa kuchukua baisikeli yake. Liliniumiza sana neno lile.
Naumiza sana lile neno, lakini tena kwa sababu nilikuwa na shida nikaona niichukue tu. Na mkiharibu hiyo baskeli nitaikata miguu yenu membamba hiyo kama ya mama yenu. Alinitukania mama yangu yule mzee. Ugonjwa wa mama ulimfanya konde sana na kudhoofika. Niliumia sana. Niliumia sana kwa maneno yale ya jirani. Nilipofika tu nyumbani Mariana kaniharakisha. Aliniharakisha mdogo wangu Mariana. Shuka haraka haraka kwenye baskeli njoo uone. Nilipoingia ndani nikamkuta mama anatoka na povu jingi sana mdomoni. Na hapo ndipo nikadondoka na nikamshika mama kwa nguvu nikiwa namtikisa. Mama alikuwa anatoa povu jingi sana katika mdomo wake. Mama alikuwa anatoa povu jingi tu. Mama. Mama. Amka mama, amka. Mama amka, twende zahanati mama. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri mpya kabisa iitwayo Lifute Chozi Langu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya pili.